Picha linaanza. Hao ni mashabiki wa Nsingizini Hotspurs FC kutoka kwenye uwanja wa kumbukumbu ya King Sobhuza wa pili. Unaambiwa mashabiki wa Hotspot wanajulikana kwa kuja kwa wingi sana uwanjani na kuipa hamasa ya maana timu yao. Ni kama unavyowaona tu, jamtoko wao huwa ni jezi za rangi nyeupe na kijani. Japo uwanja wao wa nyumbani huwa hauna uwezo wa kubeba nyomi la watu, lakini imekuwa sio sehemu salama sana kwa wapinzani. Katika kufuatilia kwetu, Kubunda Media imegundua Nsingizini Hotspurs huwa wamekuwa imara zaidi wanapokuwa nyumbani, na hii ni kutokana na sababu mbalimbali, ambapo mojawapo ni ya mashabiki wao. Tuanze kwa kuwachambua Nsingizini ni kina nani hasa. Tafiti zinaonyesha Nsingizini Hotspurs ilianzishwa kama chama cha kijamii mwaka 1984, ambapo timu hii ilianza kujengeka hatua kwa hatua kutoka katika mashindano ya kijamii mpaka kutinga ligi kuu. Unaambiwa kupanda kwao ligi kuu ni kutokana na nguvu ya uendeshaji, utulivu na matumizi bora ya vipaji halisi vya ndani. Ndivyo vitu ambavyo vimeifanya iwe timu tishio na bingwa wa Premier League ya Eswatini ambayo ni maarufu kama MTN Premier League. Pengine unaweza kujiuliza imekuwaje mpaka wanashiriki michuano ya klabu bingwa katika hatua hii ya kwanza mara baada ya kuwatoa Simba Bhora FC katika raundi ya awali. Ipo hivi, kwanza kabisa ifahamike Nsingizini kwa msimu jana tu wamepitia saini za wachezaji wa viwango vya juu wanaomsuli wa kifedha na pia wamevuna mafanikio. Tambua katika msimu uliopita timu hii walionyesha kwamba hawajawashiriki katika ligi kuu, bali walitangaza mapambano kweli kweli. Majamaa hao walifanikiwa kutoa vikombe vya ndani kama vile Mwamo Cup, jambo ambalo liliwafanya kupata wigi wa kimataifa. Na mara baada ya kujua msimu huu watakitifua kimataifa, viongozi hao waliwekeza kwa kuleta wachezaji wapya, kufanya mazoezi ya pre-season huko South Africa, hatua ambayo imeongeza viwango vya kikosi kwa kasi kubwa. Sasa ni hawa hawa Hotspot wamefanikiwa kusonga mbele katika hatua za awali za mashindano ya CAF na kufanikiwa kuingia kwenye raundi itakayowakutanisha na mnyama mkali kutoka Tanzania, Simba Sports Club. Tukio hili litaibua burudani kubwa baina ya mataifa haya mawili kwa maana ya Tanzania na Eswatini. Je, unaona wapi Simba kwa mwenendo wa kikosi chao? Je, watatoboa au ndo baba Jenny bye bye? Tuambie hapa kwenye comment wakati ukiendelea kutazama Nsingizini